Na matatizo hayo ni kwamba mwavuli wa mashirika ya kiraia maarufu kama Linda Ugatuzi sasa unataka kung'atuliwa kwa waziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki kwa kile ambacho amekitaja ni ufichuzi wa ufisadi mkubwa katika idara ya uhamiaji na uchapishaji wa pasi za usafiri, yani paspoti. Shirika hilo linadai kuwa idara ya kutoa paspoti imeshindwa kuelezea ni kwa njia gani mchapishaji wa serikali huenda amepoteza shilingi milioni 450. Vilevile wameongezea kusema kuwa waziri aliwahadaa Wakenya kuwa wataanza kupokea pasi za usafiri mara moja baada ya mtambo wa uchapishaji kufeli, licha ya Wakenya kulipia mamilioni ya fedha kila siku. Mwanahabari Willy Lusige na taarifa hiyo kwa kina.
Siku chache baada ya idara ya uhamiaji chini ya Wizara ya Usalama wa Taifa kukiri kuwa mtambo mmoja wa kuchapisha pasipoti za kurasa 36, 50 na 66 uliharibika tangu mwezi Machi na haukuwa umerekebishwa, hivyo maelfu ya Wakenya kukosa pasipoti zao licha ya kulipia kupata huduma hizo. Idara hiyo sasa inalaumiwa kuwa huenda shilingi milioni 450 za walipa ushuru zimepotea kwa njia zisizoeleweka kwa kile kinachotajwa kuwa madeni yasiyoeleweka yanayodaiwa na kitengo cha uchapishaji wa serikali almaarufu government printer.
They say they have not been paid 450 million shillings from different government agencies, so they have no money.
Licha ya idara hiyo kujitetea kuwa mitambo inayotumika kuchapisha pasipoti hizo ni ya kale na inafaa kuboreshwa, mwavuli wa mashirika ya kiraia na yale ya kutetea haki za binadamu wa Linda Ugatuzi umefichua kuwa mchapishaji wa serikali anaidai idara hiyo na nyingine za serikali shilingi milioni 450 ambazo mkuu wa mtambo wa uchapishaji wa serikali ameshindwa kufafanua jinsi hela hizo zilivyogeuzwa deni, ili hali wanaotaka huduma za pasipoti, vyeti vya ruhusa ya kufanya kazi na huduma nyingine kwenye idara ya uhamiaji sharti kulipia ada husika kabla ya kupewa huduma hizo.
They are now denying Kenyans opportunities.
Baada ya mkurugenzi wa mchapishaji wa serikali Abdi Hassan kusema kuwa sababu kuu ya kucheleweshwa kwa uchapishaji wa pasipoti ni kutokana na madeni ya jumla ya shilingi milioni 450 kutoka kwa idara nyingine kwa njia zisizoeleweka, sasa ni wazi kiasi gani cha fedha kinachodaiwa. Idara ya uhamiaji inadaiwa shilingi milioni 9,952,000, idara ya DCI shilingi milioni 21,700,000, idara ya usajili wa huduma za umma shilingi milioni 61,300,000, idara ya huduma za polisi inadaiwa shilingi milioni 10,700,000. La kushangaza, mapendekezo ya mabadiliko ya kikatiba BBI yakidaiwa kiasi kikubwa zaidi cha shilingi milioni 103,285,000. Mbolea ya bei nafuu ikidaiwa shilingi milioni 21,700,000 na huduma namba ikidaiwa shilingi milioni 2,300,000.
Fertilizer subsidy. Now, I don't know whether you print fertilizer. They owe the government printer 21.7 million.
Isieleweke ni vipi BBI iliyofutiliwa mbali sawia na huduma namba zina madeni zaidi ya jumla milioni 100.
Now that BBI, which has been disbanded, how will they be able to collect these 100 million shillings?
Idara ya uhamiaji pia imekuwa ikiwataka Wakenya wanaotaka pasipoti za kurasa 65 na 50 kulipia shilingi 7,550 na shilingi 6,050 kupata pasipoti hizo, ila baada ya kulipia ada hiyo, ikidaiwa Wakenya wamekuwa wakitakiwa kwa maandishi kukiri kuwa wamekubali kupewa pasipoti za kurasa 34 ambazo ada yake huwa shilingi 4,550.
If they know that 66 pages passports booklets are not available, why don't they stop people from applying instead of allowing them to apply? Then you tell them to forfeit their money.
Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yakisema kuna watu fulani kwenye idara ya uhamiaji kwenye jumba la Nyayo House ambao wamewaajiri watu fulani ambao huwaahidi Wakenya kupata pasipoti licha ya idara hiyo kudai mitambo hiyo imefeli kwa kima cha hadi shilingi 20,000 na kuhakikisha uchapishaji huo umefanyika upesi.
There are those being asked for bribes as high as 20,000 shillings by officials at Nyayo House to get their passport fast-tracked. Yet they are saying the printers cannot work.
Sasa mashirika hayo yamempa waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki siku 14, la usivyo watafika mbele ya tume ya kupambana na ufisadi EACC kutoa ushahidi wao na kutaka uchunguzi ufanyike na kulalama kuwa serikali ya Kenya Kwanza imeshindwa kudhibiti ufisadi.
We shall write to Anti-Corruption Commission with a dossier.
Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Na tukirejelea taarifa ya hapo awali ni kwamba